Suratul Mulk imeteremka Makka. Sura hii inaitwa Suratul Mulk kutokana na neno Al-Mulk, yaani ufalme, linalotokea katika aya ya kwanza katika sura. Na muhimu ya makusudio ya sura hii tukufu ni kuelekeza fikra na nadhari zizingatia athari ya uwezo wa Mwenyezi Mungu uliozagaa katika nafsi za watu na katika viumbe vya Mwenyezi Mungu mnavyoviona katika ardhi na mbinguni, upeo wa macho yenu. Ili hayo yawe ndiyo njia ya kupelekea kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Na pia sura hii inabainisha hali ya makafiri ambao watatupwa katika Jahannam na watasikilizana mikoromo yao na wataungua katika moto wake na wataungama madhambi yao na watajuta kwa watavyoishia watapowauliza malaika kwa kutomuitikia mtume alipowaita na akawahadharisha. Na ama waliomhofu Mola wao mlezi na wakamuamini, hao watapata maghfira na msamaha kwa makosa yaliyowaporonyoka na ujira mkubwa kwa mema waliyoyatanguliza na wakayatenda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Ametukuka ambaye mkononi mwake umo ufalme wote na yeye ni mwenye uweza juu ya kila kitu.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Ambaye ameumba mauti na uhai ili kukujaribuni ni nani miongoni mwenu mwenye vitendo vizuri zaidi, na yeye ni mwenye nguvu na mwenye msamaha.
الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
Aliyeumba mbingu saba kwa matabaka. Huoni tofauti yoyote katika uumbaji wa mwingi wa rehma. Hebu rudisha nadhari. Unaona kosa lolote?
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Tena rudisha nadhari mara mbili. Nadhari yako itakurejea mwenyewe hali ya kuwa imehizika nayo imechoka.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Na kwa hakika tumeipamba mbingu ya karibu kwa mataa na tumeyafanya ili kuwapigia mashaitani na tumewaandalia adhabu ya moto wakao kwa nguvu.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Na kwa walio mkufuru Mola wao mlezi ipo adhabu ya Jahannam na ni marejeo maovu yaliyoje hayo.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Watakapotupwa humo watausikia mgurumo wake na huku inafoka.
تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟
Inakaribia kupasuka kwa hasira. Kila mara likitupwa kundi humo walinzi wake huwauliza, kwani hakukujieni mwonyaji?
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Watasema kwani ametujia mwonyaji, lakini tulimkadhibisha na tukasema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote.
Nyinyi hamumo ila katika upotovu mkubwa.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Na watasema, lau kuwa tungelisikia au tungelikuwa na akili, tusingelikuwa katika watu wa motoni.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Wakakiri dhambi zao, basi kuangamia ni kwa watu wa motoni.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Hakika wanaomuogopa Mola wao mlezi kwa ghaibu, watapata maghfira na ujira mkubwa.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Na ficheni kauli zenu au zitangazeni, hakika yeye ni mjuzi wa yaliyomo vifuani.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Asijue aliyeumba, naye ndiye mjua siri mwenye habari.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Yeye ndiye aliyeidhalilisha ardhi kwa faida yenu, basi tembeeni katika pande zake na kuleni katika riziki zake, na kwake yeye ndiyo kufufuliwa.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Mnadhani mko salama kwa aliyoko juu kuwa hatakudidimizeni kwenye ardhi na tahamaki hiyo inatikisika?
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
Au mnadhani mko salama kwa aliyoko juu ya kuwa yeye hakupelekeeni kimbunga chenye changarawe? Mtajua vipi maonyo yangu?
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Na bila shaka walikwisha kanusha waliokuwa kabla yao, basi kulikuwaje kukasirika kwangu?
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
Kwani hawaoni ndege walioko juu yao namna wanavyozikunjua mbawa zao na kuzikunja? Hawashikilii ila mwingi wa rehma. Hakika yeye ni mwenye kuona kila kitu.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
Au ni lipi hilo jeshi lenu la kukunusuruni badala ya mwingi wa rehma? Hakika makafiri hawamo ila katika udanganyifu.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Au ni nani huyo ambaye atakupeni riziki kama yeye akizuia riziki yake? Bali wao wanakakamia tu katika jeuri na chuki.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Je, anayekwenda akisinukia juu ya uso wake ni mwongofu zaidi au yule anayekwenda sawa sawa katika njia iliyonyoka?
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Sema, yeye ndiye aliyekuumbeni tangu mwanzo na akakupeni masikio na macho na nyoyo. Ni kidogo kabisa shukrani zenu.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Sema, yeye ndiye aliyekutawanyeni katika ardhi na kwake mtakusanywa.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Na wanasema, lini ahadi hii ikiwa mnasema kweli?
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Sema, hakika ujuzi wake uko kwa Mwenyezi Mungu na hakika mimi ni mwonyaji tu mwenye kubainisha.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Lakini watakapoiona karibu nyuso za waliokufuru zitahuzunishwa na itasemwa, hayo ndiyo mliokuwa mkiyaomba.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Sema, mwaonaje ikiwa Mwenyezi Mungu atanihiliki mimi na walio pamoja nami au akiturehemu, ni nani atakayewalinda makafiri na adhabu chungu?
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Sema, yeye ndiye mwingi wa rehma, tunamwamini yeye, na juu yake tunategemea. Mtakuja jua ni nani aliye katika upotovu ulio dhahiri.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Sema, maonaje yakiwa maji yenu yamedidimia chini? Nani atakuleteni maji yanayomiminika?